Get the whole story.
Naam, ni Jumamosi nyingine mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi Shujaa wa Wiki. Leo tumekuleta hadi eneo hili la Ruiru Githurai, ni kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, tunakutana na jamaa mmoja wa umri wa miaka 28. Yeye alipokuwa amelelewa katika makazi ya watoto kama haya, mtazamaji, ameamua kurudisha mkono katika jamii, na leo tunakutana naye akiwa katika shughuli ya kutoa uhisani wa vifaa mbalimbali, vyakula, mavazi. Lakini je, ni nini kilimpa msukumo haswa ikizingatiwa kwamba maisha ya kulelewa katika makazi ya watoto ni maisha magumu sana, maisha yaliyo na panda shuka sio haba. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tukutane naye tusikie safari yake imekuwa vipi.
Kwa majina naitwa Joseph Koya na huku nyumbani wananijua kama King Koya kwa sababu nimefanya vitu mingi hapa na pale, na nimeoa, niko na mke mmoja na mtoto mmoja ambaye sasa yuko shule, na ni Mungu ametuwezesha. Vitu ambazo nafanya mojawapo ni charity. Charity ni ile kitu ambacho nimeishi kupenda ndani ya maisha yangu, kwa sababu mimi nimelelewa children's home na pia nimekuwa kwa street sometimes because ya ile furugano ya familia na kutoelewana kwa familia. So kupitia ile life story yangu nikaona the best way yenye naweza ambia wale ambao walinisaidia kuwarudishia shukurani, kwa sababu siwezi wapelekea chakula ama nini, ni kufanyia mwingine kile ambacho wamenifanyia. Na kwa charity tumeifanya since 2020, na tumeenda children's homes, tumeenda street families, tumeenda the vulnerable in the society, tunasaidia widows na mambo kama hayo. Wakati nilifika umri wa 16 years, nilikwambia mimi sasa ni mfanyabiashara, nimeachana na shule. Before niingie kwa biashara shuleni, kuna kijana ambaye alikuwa Muislamu, alikuwa anakuja anatuambia shuleni vile, unajua walikuwa na pesa, so walikuwa na travel Nairobi, wanarudi raha zao nini. So huyu kijana alikuwa anatuambia Nairobi ni kuzuri, Nairobi watu ni wazuri nini, every kind of good things about Nairobi. So nika capture Nairobi ni kuzuri. Nikajiuliza kwa mawazo yangu, hii Nairobi sinaweza enda ndiposa nifanye maisha ya wazazi wangu na maisha ya familia yangu ikuwe mzuri. Sikuambia mtu yoyote. So wakati mamangu alienda maombi akaniachia biashara ya crisps, zilikuwa zinaitwa crisps hizi za watoto. Sijui kama unajua tu packet tu crisps. So ni sisi tulikuwa tunazipika. So wakati napika naenda nauza. So wakati niliuza shilingi 1200. Nikasema this is the right time. Nikauza 1200, nikachukua clip moja. Nikasema nitachukua 1100 nipelekee brother yangu ambaye ananifuata. Mama akitoka maombi ampea nini hizo pesa. Kwenda kumtafuta, kumbe yeye pia alikuwa anakuja town kunitafuta, ni vile walilala njaa. And then alikuwa ananitafuta niwasaidie pesa juu anajua niko kwa biashara ili wapate chakula. So wakati nilipata naye alifurahi, nikampa hiyo 1100, nikamwambia wewe mama akikuja umpe hizi pesa, but unaweza tumia za kupika na nini na nini. Nikarudi Uganda nikabeba nguo ambayo nakumbuka ilikuwa ni ya praise and worship, ilikuwa ya kwaya na nilinunuliwa black and white. Kurudi nikaenda nikachukua hiyo nguo ya black and white, nikachukua na clip, nikamwambia hiyo mama mwenye na nilikuwa naishi kwake, hii clip nataka kupeleka kwa duka fulani, nimeitishwa, alafu nirudi. Juu sikuwa naambia mtu yote place ni Kenya iko kwa mawazo yangu. Nikachukua nguo kwenda kwa stage, nikauliza, it's a long story but Nairobi nilifika nikiwa na clips na nguo ya praise and worship black and white. Hizo ndio vitu niliingia nazo Nairobi. In good luck nikapata na mwalimu mmoja anaitwa Teacher Harold. But akaniambia wewe ndakaa na wewe leo, kesho nikurudisha wapi? Busia. Nikashindwa, mtu anaenda kunirudisha place sitaki. Nikashtuka sana.
But nikamwelezea shida zenye tunapitia nini nini nini. Unajua children's home they don't take children with both parents, wanachukuanga tu orphans na ama mtu ako na mtoto mzazi mmoja. So akakubali, sijui vile aliongea na head, wakakubali niingie children's home. Kijana innocent, sijui anything, sijui kizungu, sijui masomo. Akianza topic za masomo niko totally nje. Juu the best marks yenye nilikuwa napata ni 95 out of 700. That was the only best marks yenye ningeweza kupata. Sasa nilikuwa nashindwa vile nitamuelezea na nini. Akakuwa mzuri kwangu kwa sababu alikuja akasikia story yangu na genuinity of the story na everything, wakakubali wakaniingiza shule. Mimi kwa maisha yangu Cecilia, nilikuwa napenda sana kuhubiri. Hiyo ndio kitu napenda sana kwa roho yangu, kuhubiri neno la Mungu. Nikaambia Mungu nisaidie, nataka kuwa an international preacher, nisaidie nijue kizungu. Na hapo hivyo ndo nilianza kujifunza kizungu from the word zero. Children's home ukifika 18 years they normally wanakutoa, wanaleta wengine wadogo. Nikatoka home with totally nothing. Nikaanza kazi ya mjengo. Nikatoka tu na manguo nikitoka children's home. Nikaanza kazi ya manguo, ama kufanya mjengo na nini na nini.
Lakini pengine sasa tuzungumzie hili shirika Restoring the Lost Smile, pengine mlianzaje? Wazo lilikujia vipi mpaka sasa tunasema kwamba unakuja kwa makazi kama haya watoto kutoa msaada, ufadhili kwa mfano?
Okay, Restoring the Lost Smile ilikuja, niliangalia my successful story na nikaangalia mimi personally nimelelewa na watu. Nikianza kuhesabu miaka nimelelewa na wazazi ni less than 10 years. Less than 10 years ndo naweza sema nilishaikaa na babangu na mamangu, na in those less than 10 years ni miaka ya kufurugana, kupigwa, kufukuzwa, kufanya anything. Nikakaa chini nikajiuliza swali. After sasa nimepata nduthi, naendelea kufanya kazi yangu. Nikajiuliza ni nini naweza fanya kusaidia huyo mtu mwingine, kwa sababu wale ambao watu wamenisaidia sitawapea pesa juu pesa wako nazo, nitafanyaje? So nikajiambia I will only give back to the society to tell these people thank you for bringing me up. Kuonesha Mr. Kenene, mi juu ulinisomesha, juu ulinifanya 1 2 3, let me do it to another person. Nikakuwa na ile roho ya kusaidia the society. Nimekuwa kwa street, nimekuwa children's home. So niko na ile challenges watu wanapitia. So nikasema nitafungua an organization. Na God alinisaidia na akanipea jina Restoring the Lost Smile. Wakati nilikuja kupresent hiyo idea, tulikuwa kwa stage ya nduthi, hiyo time hakukuwa na kazi, so tulikuwa tu relax. Nikakuja nikaambia, nikapresent hiyo idea kwa majamaa, mnaonaje hii idea? Wakasema it's a good idea. Na most of them wakasema watu wa nduthi, mi yenyewe badala nipeleke pesa zangu kwa drugs, ni heri ni save niende nisaidie mtu wapi children's home. And that is how we started now growing the children's home. Tukaanza kufungua WhatsApp group, wakasema you will be the chairman, you will be the secretary, you will be, tukachaguana hapo viongozi na ikakuwa hivyo. Nakumbuka wakati tulikuwa tunafanya hiyo the vulnerable in the society, kuna mjane ambao utamuona kwa hapa amekuja. Wakati tulienda pre-visit, kuna mtoto anaitwa Baby Sam, tulimpata mtoto amelalishwa hapo chini naked. Katoto ka mwaka, I think ilikuwa mwaka moja hivi, katoto ka mwaka moja naked hapo. So wakati tulikuwa tunaendelea na interview, mmoja wetu akaona kuna mtoto amelala pale, tukamchukua. Tukaanza kupewa story ya mtoto, mamake ni kutoroka, alitoroka, akaachia mzae, mzae anamwachanga hapo, anakujanga kumchukua hapo jioni, ako katoto very desperate. Tukafanya aje, tukachukua huyu mtoto tukampeleka police station, tukareport case. Polisi wakasema juu ni usiku, wewe endeni na mtoto, tukamvalisha, tukamfanyia everything. Mtu yeye mwisho, to cut the story short, tuliweza kumpeleka kwa the right to children's right, akaenda akapelekwa children's home. Na hiyo it is one of our success story, unaona, yeah. Kwanza kabisa shughuli ya kupata hiyo msaada ya kuleta children's home imekuwa kizungumkuti kwetu, kwa sababu ilikuwa ni tamanio ya roho yangu kwa kuifanya every now and then ama every month, unanipata? But again kwa saa hii juu unajua sasa ni sio mimi niko na familia, mwingine ako na familia, wengi wetu ni watu wa motorbike, lazima ashughulikie familia yake na nini.
Tunafanyanga mchango for 3 months, 3 good months. Tukishafanya mchango ya 3 months, mtu ametoa 100, huyo mwingine ametoa 100, 500, huyo mwingine hivyo. Tunasema tunaenda pre-visit. Tuna kwanza kwa children's home before tuwaletee chakula, tunafaa kujua shida yenu ni gani, juu tunaweza waletea maybe chakula na mko nazo mingi, ndio tujue hizi pesa zenye tume collect tunaweza leta maybe something else, maybe vitabu, maybe kalamu, vitu kaa hizo, maybe sanitary pads, vitu kaa hizo. So wakati tunaenda kufanya pre-visit, those are some of the things zenye tu consider. Na one, tuna consider the needy children's home. Si ati tuendangi ati like kila children's home. We target the very needy wenye wako na hitaji, wanahitaji, ni kitu ambao wanahitaji kwa saa hiyo, ndio tu fanya tunaenda tunafanya hizo ma pre-visit nini vitu kaa hizo, and then we recollect ourselves. Kufungua hii organization ni to inspire the young person, kuambia I was into this situation, nilikuwa kama wewe. Natumia example ya maisha yangu kumwambia nilikuwa kama wewe, don't lose hope, kuna life after this.
Mimi nimenufaika sana na hii group kwa kuwa since my husband ali pass last year December, hii group imekuwa so supportive kwangu kichakula, wamekuwa wakinisupport sana hata through their encouragement, and I'm so grateful.
Tueleze mnatoa wapi hela za kufanikisha huu mpango? Maanake utapata kwamba saizi hata kununulia mtu pakiti moja ya unga sio rahisi. We mwenyewe utakula nini kwanza kabla ya kumjali maslahi ya mwingine, pengine inakuwaje hapa?
Tumekuwa na mfadhili ambaye anaitwa Dog from the US ambaye amekuwa at least akitusaidia na tumia kakitu, tukitaka event tunamwambia natumia kakitu, na ningependa pia kumshukuru sana, amekuwa one of us, ametusaidia sana sana. Na pia marafiki, kuna mwingine atazungumza hapa, ametushikilia sana, anatupea pesa, anatumia kwa akaunti yetu nini vitu kama hizo, because we are tuko registered under CBO, community based organization. So hiyo ndo imekuwa challenges kidogo.
Mzee, tunapomalizia malizia, mafanikio kufikia sasa na hata zile changamoto ambazo pengine umekuwa ukikumbana nazo, Jose.
Okay, changamoto ya kwanza ni wafadhili hatuna wa kutosha. Kwanza ni marafiki zetu tu wanakujanga wanatusaidia, na venye tu nimekuambia, ilikuwa tamanio moyo wangu kufanya hili jambo kila wakati, ndiposa tuweze kushika a big group of young people who are lost their smiles, no, unanipata? So challenge kubwa kabisa ni hiyo wafadhili wakuja kutusaidia. Tukipata hata watu wenye wanaweza kutusaidia kuleta unga, wengine watusaidie kuleta mavazi, wengine watusaidie kuleta, ili to inspire. The main thing ni kuinspire hawa watoto, kuwaelezea maisha, kuna maisha hapa mbele, this is not the whole. Kuna wengine wamesha lose hope na maisha, unanipata? So kuna hizo challenges sometimes tukipanga kwenda home tunaenda, kuna homes watatukataa, kuna homes wako na a lot of sheria hapa na pale. Kuna home mtaenda mwambiwe shida, shida mingi sana, such that ni shida zenye hata nyinyi wenyewe hamwezi tackle, unanipata? So inakuwa ni vigumu kuwapitia. Another challenge ni unajua kuongoza group ya vijana pia sometimes inakuanga ni tricky kidogo. So unapata unaweza panga event, wengine wakatae tu kukuja, so mnajipata mko watu 10 kwa event na wewe ulikuwa mko kwa group mko watu 30. Naona hiyo ni changamoto pia kwetu. Mimi kama kiongozi wao, mimi kama chairman napata ni changamoto, lakini kenye nafurahi ya kwamba ni hakuna event ambayo tushaipanga ati ikafail ati juu watu hawakukuja. Tukiwa na less pesa kidogo ama tukiwa na less hizo vitu za kupeana, tunaenda the vulnerable in the society, tunasaidia wajane, tunasaidia the street families. Tushaikuwa na uji mtaani, tunaenda tunawasaidia. Na ukipata hizo stories za street, they are very touching stories, unaona, na tungependa kuwasaidia. Na hiyo bwana Madam Cecilia iliweza kuniongoza kufanya kukuwa na project. Nilikaa chini nikajiuliza, huyu mtoto umemletea chakula leo, umemletea kesho, what about hiyo siku ingine yenye wewe hautakuwa na ule mwingine akose kukua? Kwa sababu mi home yenye nilikuwa, kuna wakati tulikula ugali na chumvi the whole week, ugali na chumvi the whole week, ni kukosa wafadhili wa kuja kutuletea mboga na anything, unanipata? So nikasema kwa roho yangu na nikakuja nikaambia the committee ya kwamba tunaweza anza kitu ambacho italeta sustainability, in these children's homes. Tukakuwa na project moja ya niko na watu ambao wanaweza train hao watoto after wametoka shule, maybe Saturday wakati wana relax, wakuwa wanatengeneza vitu kama beads, ma beads nini, carpet, anaweza tengeneza carpet, and then sisi kama organization tumtafute huyu mtoto market ya kuuza hii carpet ametengeneza. Hii pesa ambayo hii carpet ambayo hiyo mat ambayo huyu mtoto ametengeneza akiuza, tumfungulie personal account, na hiyo account haitakuwa accessible na children's home, haitakuwa accessible na with the organization, it will only be accessible with the kid. Ndiposa wakati unajua mimi wakati nitoka home nilitoka with nothing, nikaanza maisha zero, kuanza kuteseka. Ndio huyu mtoto anapotoka children's home, at least ako na account yake imemuingizia pesa, anaweza anza biashara ama anaweza endelea na masomo ama anaweza fanya nao kitu ingine.
Jose niliamua kumsaidia sababu naona ni kijana mdogo, kijana akona, kijana mjanja, yani kijana ako very focused. Na naona in the next 5 years Restoring the Lost Smile, naona tutakuwa pahali juu sana. Sasa naona tukikuja wote tena kama community tuweze kusaidiana na Jose, hii mambo ya shida katika vijiji zetu za Mwihoko, Githurai, tutakuwa tumemaliza na tutasaidia watoto wengi sana.
And then project ya pili yenye niko nayo, na this tunachagua zile the needy cases, tuwafungulie project ya nguruwe, tuweke project, tustandishe project, tuwafanyie everything na stand, tuambie nyinyi ni kulea peke yake, and then tufungue butchery huko nje. Hizi nguruwe zikiwa kubwa, wanaweza enda wazichinje wauze kwa butchery ama waipeleke kwa market, tutawatafutia bado market. Hizi pesa ziweze kuwa zinakuja kusaidia children's home kuweza kununua mboga, kununua vitu kadhaa za chakula, the basic need iweze kuwasaidia. Hiyo mi kwangu ilikuwa inaleta sustainability kwa hiyo children's home, because huyu mtu hatakuwa ananitegemea, kuna kitu atakuwa anategemea hapo inamletea income every now and then.
Miaka 5 kutoka sasa, Restoring the Lost Smile, mnataka kujiona wapi? Mnataka kuwa mmefanya nini kufikia wakati huo?
Kwa miaka 5 ambayo inakuja, ninapanga ya kwamba Restoring the Lost Smile, through all the challenges, hatuna ofisi. Ningependa within hata kama ni 2 years tukuwe na ofisi ambayo mtu mwenye ako na unga huko nje kwa society ama mtu mwenye ako na manguo anaweza leta ikae kwa ofisi. Because sasa hii mtu akitusaidia na unga ama nini, tuna pali pa kuweka, ni either tuilete hapa children's home. Unanipata? Na tukileta hapa children's home hakuna vile tutazitoa hapa ati tupeleke children's home ingine. Unanipata? So itabaki kuwa ni ya hapa. So kenye sisi tunaomba in the next and I have a strong vision. I have a strong feeling that we are going far. Na within the 5 years ningependa group yangu ikuwe strong, it will be a strong team that mi ni maombi yangu Cecilia kwamba nisianzishe kitu ambayo and then ifike mahali ikose kufanya the main objectives za organization. Ni maombi yangu ya kwamba na ninasaidiana na mi niko na watu ambao wanaitwa mentors. Before nifanye kitu naendanga kwa my mentors, nawaambia nataka kufanya 1 2 3. So nataka hii kitu ikuwe strong such that hata in my old age it will do the same. Itaendelea kufanya hiyo hiyo chain ya kusaidia usaidie ule mwingine, nisitaki ikose. Na kila mahali ambao tunaenda naambia watoto ya kwamba mimi nimekusaidia, wewe usaidie wewe mwingine ndio unishukuru. Lastly, let me say this. Ya mwisho tu, niko na mpango. Wakati ni kuna challenge ambayo nimekuja kuona kwa community, watoto wengi wanakosa kuwa circumcised. So nikakaa chini nikajiuliza ni nini ninaweza fanya ili mimi, unajua I was circumcised at the age of 22 years, unanipata? So ni nini ninaweza fanya niweze kusaidia huyu mtoto ambaye hana pesa na anataka kupass the rite of passage. Nikasema tukaanzisha group, tukaanzisha hiyo nani ya tukafanyaje, tukakuwa partner na one hospital in our locality. Nikaenda nikaambia huyo daktari, nikamwambia naweza taka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, tukapartner na wao. So tukaanza kufanya hiyo program ya kucircumcise watu watoi wakifika class 8 tunaenda tunawacircumcise. And then tuna kenye ningependa kuambia society ni kitu ya kwanza ni waweze kutusaidia Ku reach out kwa huyu mtoto ambao hana hiyo pesa ya kufanya circumcision. Tuko tunapatana na Estrac, huko ni place watakuwa wanalala, at least waende wacircumciziwe. Tunawafunza during that period of circumcision, tunawatrain na everything. So na hii December pia tuko na hiyo moja, tunataka kucircumcise watoto wetu na kuwafunza zaidi, ni kuwafunza ili wakue na hiyo changamoto tuweze kuishughulikia namna hiyo.
Haya, ndio maanake wewe ndio shujaa wetu wa leo.
Thank you so much. Asante.
Asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa ya kusisimua kweli kweli. Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Iwapo unataka kutoa hauna kisingizio chochote, kulingana na taarifa yake hapa, huyu jamaa wa umri wa miaka 28 peke yake, Jose, kweli wewe ni shujaa. Na mtazamaji, sina la ziada. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, hadi wakati mwingine, endelea kutazama KTN News.